That's real good. Kwa nini all men? Sijaona gender balance hapa vipi?
Uimbaji umegawanyika na kimsingi uimbaji wa kapela ambao sisi tumeupokea unakuja na wanaume zaidi.
Ndio.
Ya, ukihitaji kuimba na wanawake hawezi kuwa mmoja kwa sababu ya vocal ranges, yes.
Ndio. Vocal range labda? Okay.
Muona ili mdada akiwepo akiimba soprano sauti ya kwanza, inabidi ya pili apatikane mwanamke pia, au la kwa kuna mwanaume aliye kama mwanamke hapo. Kwa hiyo hiyo sometimes pia inaleta, tumejaribu wakati fulani tunafanya nao feature wako. Angel Magoti ni one of the members kabisa wa The Voice. Tunaye pia Melissa, yes. Tumekuwa tunafanya nao mara nyingi. Kwa hiyo kuna wakati tunaimba nao kabisa. Kwa hiyo sema ndo tunachotokea tukiimba nao tunaleta kwenye format yetu. Kwa inabidi aimbe ya tatu, tushekia aimbe pale na inabidi ya kazi kama mwanaume ili tuweze kupata ile balance ya.
Okay. I say nimekuwa nikifuatilia sana Gaither Vocal Band.
Oh.
I say those guys, yule mzee ameniinspire sana. Yaani hata hapa mnapotuona hivi is one of the yani picha ambayo nilipataga kule pia. So I'm so much moved na yule jamaa. Kwa hiyo namfuatilia sana. So nafurahi kuona mnafanya kitu. Nani anagawanyaga sauti? Kwa sababu anapokuja pale nyinyi mnafanyaje? Kwa sababu unaona kila mtu amegawanyika sauti. Nani anagawanya sauti? Yaani mnapofanya kwenye mazoezi.
Kwa sasa hivi nani Niko ndio msimamizi wa mazoezi kwa sababu bado mgeni mgeni.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tumemfanya kuwa msimamizi wa mazoezi.
Okay.
Lakini kila sisi unajua hasa kuanzia generation ya no, kabla ya sita nyuma kidogo ya generation ya kuanzia generation ya tano tulikutana kuwa wote tumetoka kwenye vikundi tofauti tofauti.
Ndio.
Sisi kwenye kundi kingine, kuna wengine hawapo, kuna watatu hawapo.
Ndio.
Ngoja niwatambulishe. Kuna Daniel Dansule hayupo, kuna Mari Mkiwa hayupo na Josiah hayupo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wote wana sababu ambazo wameshindwa kufika.
Yes.
Kwa hiyo tulipokutana kila mmoja ametoka kwenye kundi chake. Kwa hiyo kuna ile tumeshaimba sana yani. Yani mimi tangu bwana mdogo naimba kapela. Tangu niko darasa la 6 sijui nimeanza ile rasmi mpaka nimekuwa nayo. Kwa hiyo kwenye kugawanya sauti ni wimbo ukipatikana tu, ukishapata melody tu ya wimbo, kugawanyika inakuwa sio ngumu. Automatic tu tunagawana. Sasa kuna ambao kidogo mziki kidogo tulipiga hatua moja ya ziada, ndio kuna yale marekebisho okay, kwa badala ya kuimba noti hii tuchague noti hii. Lakini kawaida ukitoa tu melody hapa, hata sasa kama ukiwa na melody yote ya kuimba, watu watafuata wenyewe bila kugawanyika.
Sio hata mimi nimejikuta eti bro, sina mimi nipo kidogo. Mimi ndo nimejikuta. Natamani tuimbe ule wimbo ambao tumeifanyia promo yetu.
Oh.
Yes, natamani tumeshaongea mambo ya kibiashara kidogo. Let's go to the nani kidogo, mambo yetu ya tenzi.
Sawa.
Hivi ile ni tenzi sio? Ni wimbo wa vitabuni.
Yeah. Tenzi.
Kabisa. Tungepiga hata mbili hivi kwa mfululizo.
Sawa.
And then tutarudi. Ndugu watazamaji.
Watazamaji wasipate shida. Kwenye simu kuna hii kitu tunakiita pitch pipe.
Pitch pipe. Tena mimi na ese. Mimi ni mwimbaji mzuri lakini waga na feli kwenye keys tu.
Unaona hii, Ina keys.
Sasa sijaona hapo mtumishi. Hapana, hapana, imezima kidogo.
Imezima. Hii bwana ina keys ambazo inatusaidia.
Okay.
Ili tuweze kuona hapa kuna Yes.
Okay. Natamani utuonyeshe kule, yes.
Kwa hiyo bonyeza key E.
E.
E. Tumeshaelewa.
Wow.
Yes.
Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, wa maisha ya daima. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama.
Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama.
Kwa watazamaji tunaenda tena kwenye pitch pipe.
Yeah.
Tunaenda kubonyeza key D sharp.
Twapanda mapema na mchana kutwa, mbegu za fadhili hata jioni. Twangojea sasa siku za kuvuna, tutashangilia wenye mavuno. Twapanda mapema na mchana kutwa, mbegu za fadhili hata jioni. Twangojea sasa siku za kuvuna, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, oh, wenye mavuno, yeah. Tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, oh, wenye mavuno, yeah. Tutashangilia wenye mavuno.
Twapanda kwa Bwana mbegu kila siku, tujapoona tabu na huzuni, na tujaposhinda atatupokea,
Wenye mavuno.
na twapanda kwa Bwana mbegu kila siku, tujapoona tabu na huzuni, na tujaposhinda atatupokea,
Wenye mavuno, wenye mavuno, oh, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, oh, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno.
Nikadhani mtavuta kumbe mmeibana. Oh. I say, powerful, powerful song. Huu ni wimbo ambao umeenda sana. Umeenda sana, umeenda sana. Hapo mwanzoni nilikuwa siona kama mnafanya project zenu as per personal, lakini miaka karibuni naanza kuona kuna production mmeanza kufanya na nini na nini. Mliona nini kwanza kwenye hii kitu mpaka mkaanza kuproduce product zenu wenyewe pa nyimbo?
Kwanza kumekuwa kuna transition kwa sababu group imeanza 94 na kama vile Clouds kipindi ambacho kimeanza mpaka saa hizi kuna transitions zinatokea.
Ndio. Ndio.
Kuna vitu mnajifunza pale mlipokuwa mna lack, mnaongezea vitu vipya. Kwa hiyo hiyo ni moja ya vitu ambavyo tuliona kwamba Kiwe ni kitu kipi ambacho tunaanza kufanya kwenye group, kwa sababu tumekuwa tunafanya production na watu wengine, lakini sasa hivi kwa mfano zamani kulikuwa hakuna producer kwenye group, sasa hivi tuna producer wa group ambaye anasimamia kazi zetu zote.
Ndio. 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 Aha. Who is he?
Sio, unaelewa? Ben.
Ah, okay.
Yeah, kwa audio, mixing za audio zote anafanya Ben graphics.
Okay. Eh. Okay.
Graphics zetu zote anafanya Ben.
Ah. Oh, okay.
Yeah. Na enzi hizo Obedi atakuwa Obedi huyu.
Yeah.
Sasa hivi Obedi hapo ukimuuliza mambo ya TCRA anajua, ukimuuliza mambo ya YouTube anajua. Kwa hiyo kuna transition kubwa imetokea kwenye group.
Yes. Ndio.
Lakini pia kila mtu ana professional yake.
Ndio.
Kwa tuliamua pia kutumia vile ambavyo tulivi practice shuleni kuja kuvi practice kwenye group.
Ndio.
Kwa ndio maana Obedi atakuwa mwenyekiti mpaka mara milele, kwa sababu yeye ni HR by profession.
Yes. Ndio. Yes, okay.
Kwa hiyo yeah, hakuna HR mwingine hapa, tukileta mwingine tutaongozwa na roho anaweza katu, lakini yeye na pia ni mtu mzima kwenye group, kwa hiyo unaweza kuona vitu kama hivyo.
Professionalism, yes. Okay. How tough is it ku manage watu ambao kila mtu ana professional yake hiyo? Bwana Obedi, hili la kwako mwenyewe. Vijana hawa tunajua kuna mida yetu fulani ikifika mida ya saa 3 hivi tayari kila mtu kwenye simu yake personal, ndo muda wako wa mazoezi na vijana. How do you handle that?
Umeuliza swali zuri sana kwa sababu wakati mwingine watu wanaweza kutuangalia katika jicho tofauti ambalo sio kweli. Point ni kwamba sio tu kwa sababu labda vijana, hata mimi mwenyewe, yani kwa sababu ya kuwa na vitu vingi tunavifanya ili kusupport huduma, inatukuta tunakuwa wakati mwingine tuko very tight.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hata wakati mwingine kukutana, tunakutana kwa siku ambazo tumewekeana, siku moja au siku mbili, na hii sasa inatokana kwa investment ambayo tuliifanya kipindi hicho nyuma cha mazoezi, vocal training.
Ndio.
Kwa sasa hivi sisi sio wale ambao tunaweza tukasema tunakutana kila siku.
Ndio.
Tunachagua tu siku moja, tukikutana hiyo, yani tumefanya kila kitu. Lakini ombi ambalo tumeendelea kumwomba Mungu ni kwamba aendelee kuipeleka huduma hii katika viwango vikubwa, sio tu spiritually bali financially, ili kusudi focus yetu na concentration yetu iwe tu specifically kwenye huduma hii.
Ndio.
Lakini katika kipindi hiki ambacho huduma inahitaji support yetu, ni lazima Barrett atakimbia kufanya kazi zake.
Ndio.
Vile vile Faustin ni professional accountant.
Count.
Yes.
Benny yuko kwenye media tu kubwa house ya Wasabato inaitwa Hope Channel.
Okay.
Niko naye yuko ana vitu vyake anavifanya.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tukipata hapo shilingi 10 pale shilingi 10, tukiunganisha hapa, basi hii huduma ndio unaiona inaendelea kuwa sustainable mpaka sasa hivi.
Yes. Kabisa.
Lakini ni ombi letu kwamba tunaendelea kuwasia hata watu ambao wanaendelea kutuangalia. Ukiingia pale The Voice TZ YouTube, subscribe, hakikisha unaangalia kazi zetu zote ili kusudi tuweze kupata kile ambacho tunastahili kupata kwenye hizo platform.
Ndio.
Lakini kingine tumeenda hata kwenye hizi digital platform, iTunes, zote, Amazon,
Ndio.
Zote
huko kote tupo.
Yeah, mpaka TikTok.
everywhere.
Ah.
Watu waendelee kufuatilia hivi vitu, ili kusudi hiyo ndio namna pekee ya kusupport hii huduma.
Okay. Ah. Kabisa.
Lakini vile vile tunawakaribisha na wale ambao watahitaji.
Ndio.
Inawezekana kuna mtu mmoja anatuangalia hapa akasema kwamba anahitaji kutusapoti kwa ajili ya kazi ya Mungu, basi tunamkaribisha. Tutatoa baadaye namba za simu. Tumeweka utaratibu wa kuendelea kupokea fundraising.
Ndio.
Watu wengi hawajui kwamba kwa muda wa miaka 3 tumekuwa tukifanya kazi ya kuwahudumia watu ambao wako katika mazingira hatarishi.
Ndio. Kabisa.
Wanaitwa watu wanaojidunga madawa ya kulevya, kwa lugha ya kitaalamu wanaitwa PWID, people who inject drug.
Yes. Okay.
Alafu kuna watu wanaitwa PUD, people who use drug. Wao wanaifanya kama kwenye sigara afu wanavuta.
Okay. Yeah.
Lakini tumehudumia kundi lingine wanaita FSW, Female Sexual Workers, ambao wenyewe huku lugha mtaani wanaita madada poa.
Ndio. Yeah.
Lakini tumewahudumia watoto mtaani wanasema MVC, Most Vulnerable Children.
Yes.
Lakini tumeenda mbali, tumehudumia vile vile watu ambao wana matatizo ya ugonjwa wa akili.
Ndio.
Kwa hiyo hii tumekuwa tukipata support nyingi kutoka kwa wadau mbalimbali, watu wanachangia nguo. Sio lazima utoe pesa, watu wanachangia hata nguo. Lakini watu wengine wanachangia pesa, wengine wanakuambia mahitaji yenu ni nini? Naambia basi wewe nunua mchele, Sabuni.
Yeah.
Tunatembelea. Kwa mfano kama sasa hivi tuko kwenye project ya kwenda kuwatembelea wamama ambao wana fistula pale CCBRT.
Yes. Spirit, yes.
Kwa hiyo maanake hivi ni vitu ambavyo tunahitaji watu waendelee kutusupport financially, vile vile wanahitaji kutusupport.
Kabisa.
Kwa hiyo kuna namba za simu tutazitoa, tupigie simu. Nataka nikwambia tutaona aibu kukuomba hata shilingi 1000. 1000 yako ni ya muhimu sana kwa ajili ya kazi ya Mungu na kuwasaidia vijana maelfu ambao tunaenda katika maeneo hatari ambao watu wengi hawawezi kufika huko. Kwa hiyo huduma yetu si kidogo ni ya tofauti. Hatuko kufanya uinjilisti makanisani. Sisi tunaingia kule kwenye mageto yao kule.
Tunafuata kwa lipo.
Kule tunapoenda.
Kabisa. I have a question. Kwa nini nimeona issue nyingi, event nyingi, functions nyingi ambazo watu ambao tunaimba gospel tunaziandaa. Sawa? Hatupati mambo ya udhamini and mambo ya hizo. You understand?
Yes.
Lakini sisi hao kuna kampuni nyingi hapa tumezitaja, mtu wa Mungu. Umezisikia hapo. Huge companies, they want to use our product, tunawasaidia kuproduce wao waendelee, lakini they don't want to come back to our issues. Unasemaje bwana kuhusu hilo?
Nashukuru umelizungumza hilo jambo na tumelijaribu sana sisi kulipigia makelele. Na tunaomba watu wote wenye makampuni ya simu.
Alafu samani, katika hiyo yote ulikuwa mnaongea hapa kuhusu kwenda kusaidia jamii, hizo ndo tunaziita zile CSR, sio?
CRA, Corporate Social Responsibility.
Yes. Yes, corporate social. Sasa kwa nini usitumie nyinyi mwende?
Sasa hili ambalo tunasema tena kwa uwazi, naamini kuna watu wanahusika na baadhi ya makampuni mengi tu ambayo yanaweza yaka collide vizuri na ministry ya gospel.
Ndio. Ndio.
Ni kwamba kwa bahati mbaya perception ya makampuni ambayo yako Tanzania kwa kusapoti huduma hata ambazo ni za kidini imekuwa kidogo ni ngumu.
Ndio.
Wanasema kwamba leo kusapoti Wakristo, kesho watakuja Waislamu. Lakini tukaenda Kenya, tukakuta mtu anafanya tamasha, Coca-Cola wamekuja wanasupport. Safaricom wamekuja wanasupport. Sisi kuna tamasha lilifanyika Rwanda.
Ndio.
Yule mwimbaji alipata udhamini wa Rwanda Air.
Ndio.
Free ticket.
Yes.
Tukaenda mpaka Rwanda. Rwanda tena wakapata udhamini sijui wa MTN.
Yes.
Exactly.
Yes.
Kwa hiyo nadhani tu ni wanatakiwa waanze kubadilisha mtazamo. Kwa sababu wao kama wana interest ya kibiashara huko makanisani tunapoenda, mtu anakusanya karibia watu 1000, 2000, 3000.
Ndio. Yes.
Lazima hapo kuna interest.
Yes.
Na ukweli usiopingika, na natakiwa labda tu tunaonyesha Joyous Celebration.
Joyous Celebration, yes.
Unaona kabisa pale MTN Joyous Celebration.
Yes. Yes.
Na IC Joyous, yani tunaassume ndio unaona pale ile South Africa Broadcasting Company, I think.
Yes, SABC, yes.
Yes. Na yenyewe wapo humo ndani.
Yes, wametia hela pale.
Exactly. Kwa hiyo I think kwa Clouds nyie ndo chombo pekee ambao mmeanza.
Ndio.
Ingawa mnafanya tu kwa Christmas, tunataka kuwachia sasa Sunday shangwe wao sasa wachukue Easter.
Ndio, ndio. Yes.
Hiyo tunatoa changamoto.
Big thing is coming.
Yaani tunasubiri mbali mpaka mwezi wa 12. Umeona, eh?
Yes.
Kwa